Ni hafla ya utiaji saini kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa miradi ya kukamilisha maboresho ya kiwanja cha ndege cha Mtwara, ikiwamo ujenzi wa jengo la abiria, vituo vya zimamoto, hali ya hewa na mnara wa kuongozea ndege. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameshuhudia zoezi hilo kisha kutoa maelezo ya serikali juu ya maboresho ya kiwanja hicho.
Kwa mkoa wa Mtwara, serikali inaendelea kutekeleza miradi ya sekta ya uchukuzi ya kuhakikisha kuna kuwepo na kiwanja cha ndege kinachotoa huduma kwa masaa 24 kwa siku. Mpaka sasa tayari shughuli za ukarabati na upanuzi wa njia za kurukia na kutulia ndege, ujenzi wa eneo la maegesho ya ndege, ujenzi wa eneo la maegesho ya magari na usimikaji wa mfumo wa taa za kuongezea ndege umekamilika. Kusainiwa kwa mkataba huu ni ukamilishaji wa kazi zilizopangwa kutekeleza katika kiwanja cha ndege hiki ili kukidhi viwango vya kiuendeshaji na pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025.
Katika kukuza uchumi wa Mtwara, wananchi wanayo matamanio ya kuona bandari ya Mtwara inaunganishwa na miundombinu ya usafiri wa reli kuelekea nyanda za juu kwa maana ya mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Njombe, Songwe, Rukwa na nchi jirani za Malawi na Zambia ili kurahisisha uchukuzi na usafirishaji wa mazao ya kilimo, migodi na bidhaa za viwandani.
Awali akitoa taarifa kwa waziri wa uchukuzi, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania Musa Mbula akaeleza muundo wa jengo la abiria utakavyokuwa.
Mkataba huu ambao tutausaini leo unahusisha kama ambavyo nimesema, moja, ujenzi wa abiria wa jengo la abiria la ghorofa moja lenye urefu wa mita 184 na upana wa mita 52 sawa na mita za mraba 14,269. Ndani ya jengo hilo kutakuwa na kumbi za kuondoka na kuwasili, yaani arrival na departure lounges, lakini pia kutakuwa na huduma za kuhudumia abiria wa ndani na abiria wa kimataifa.
Niwaombe sana wizara mwasimamie wakandarasi ili wamalize mradi huu kwa wakati. Miradi mingi inayoanzishwa na serikali huchelewa kwa sababu ya kushindwa kufanya malipo kwa wakati. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Waziri mtaisimamia vizuri kwa ajili ya kuhakikisha mradi huu unakamilika ili kuepusha riba zisizokuwa na mpango zinazofanya miradi mingi kuwa na thamani kubwa baada ya kukamilika kwa mradi.
Mtwara tunasema tunaifungua, lakini uwanja huu usiwe ni uwanja tu wa kutumia watu wa Mtwara Tanzania. Tunapakana na Mozambiki. Tumia juhudi zako zote, tumia maarifa yako yote. Uwanja huu kwa sababu ni mkubwa na inawezekana ikawa ni uwanja wa tatu Tanzania au wa pili. Ndege za kimataifa zitue Mtwara.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mtwara wakatoa maoni yao juu ya miradi hiyo ndani ya mkoa wao.
Nafurahi sana kwa miundombinu inayoboreshwa mkoa wetu wa Mtwara.
Ameboresha bandari ya Mtwara. Leo hii bandari ya Mtwara akina mama wengi tumefarijika sana, nikiwemo mimi mwenyewe nilikuwa kwenye kazi ya ufagizi wa katika ghala la bandari ya Mtwara.
Hizi ni update za Khomein TV. Jina langu naitwa Ramla Masali, mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.